Ndio maana baraka inapotamkwa inatamkwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa hii baraka iliyotamkwa kwenye ulimwengu wa kiroho inaamuru sasa ulimwengu wa kimwili uachilie uhalisia ili uonekane. Padre anapotamka baraka hapa anatamka kiroho, kwa maana ya kwamba hii baraka sasa iliyotamkwa kiroho uhalisia wake uonekane kimwili. Ndio maana mtu akiwa hana mtoto anakuja kuomba hapa altareni, ile baraka inatamkwa kiroho, kwa hiyo inaumba kiroho na inatengeneza uhalisia sasa, ili huo uhalisia utokee kwenye ulimwengu wa kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ulimwengu wa kimwili wenyewe huwa unapokea maelekezo kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mtu kama huyu Balak alichokuwa anakifanya, alikuwa anaenda kutoa maelekezo kwenye ulimwengu wa kiroho ili ulimwengu wa kimwili upokee yale maelekezo yatakayotolewa na ulimwengu wa kiroho. Sasa ndio maana huyu Balak ukiendelea kusoma utaona anajenga madhabahu, wanatoa na sadaka. Nini alichokuwa anataka kukitamka juu ya wana wa Israeli? Na Mungu hakuweza kuruhusu Balaam atamke neno lolote la laana juu ya wana wa Israeli, alizuia kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuua uchumi wako au kukutoa kwenye nafasi uliyopo, anaweza asikufate hadharani na akakwambia chuki aliyonayo dhidi ya mafanikio yako, akakutafuta kwa namna nyingine, na hiyo namna nyingine ni sura ya kiuchumi ya nguvu za giza, Akakutafuta ili utoke kwenye hiyo position, akatengeneza mazingira kama hayo. Kwa hiyo watu wengi sasa wamejikuta wanafanya biashara pasipo kujua kwamba biashara zao ili zisimame au vyeo vyao, kazi zao, nafasi zao ili zisimame, wanahitaji kuwa imara kiroho. Wakikuwa imara kiroho, maana yake ni kwamba matokeo yataonekana kimwili. Kumbuka, ukiwa hauko imara kiroho, hakuna matokeo ya aina yoyote utakayoyapata kimwili. Unapoona unafanya biashara ambayo ina zaidi ya miaka 10 haiongezeki, usimlaumu Mungu, ujilaumu mwenyewe. Kwa nini unatakiwa kujilaumu? Ni kwa sababu haujajua sura ya kiroho ya kiuchumi inavyofanya kazi na mifumo yake. Kwa hiyo, na kwa nini shetani hataki watu waongezeke kwenye eneo la kiuchumi? Kwa nini hataki watu waongezeke kwenye eneo la kikazi? Anajua kabisa wakiongezeka kwenye hilo eneo, kwanza kabisa wataneemeka, watamtukuza Mungu, watamrudishia Mungu sifa na shukrani. Na kitu ambacho shetani hataki ni kwamba hataki watu wamtukuze Mungu, hataki watu wamrudishie Mungu sifa, hataki watu wamrudishie Mungu heshima. Ndio maana anahakikisha kwamba anawabana hawa watu kwenye eneo la kiuchumi ili hawa watu waendelee na lawama dhidi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana sasa utakuta watu wengi sala zao ni za lawama, kwamba Mungu, kwa nini sijafanikiwa katika hili? Mungu, kwa nini sijafanikiwa kwenye kazi? Sijafanikiwa kwenye biashara? Anasahau kutoa shukurani. Kwa hiyo ukijikuta wewe unakuwa mtu wa lawama kuanzia Januari mpaka Disemba, manake hautapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba asante kwa hili. Kwa nini hautapata nafasi ya kushukuru? Kwa sababu kwenye maisha yako unaona kabisa hakuna kinachoweza kukufanya ukashukuru. Hakuna chochote ulichokipata ambacho kimekushawishi kwenda kutoa shukrani kwa Mungu kwamba Mungu, asante kwa hili ambalo limetokea mwaka huu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una mwaka mzima haujanyanyua kinywa chako cha kumtolea Mungu shukrani, wala haujatoa sadaka ya shukrani. Chunguza, kati ya sadaka ambazo watu wengi huwa hawatoi kwenye maisha yao ni sadaka za shukrani. Kwa nini hawaoni ambacho wanaenda kukishukuru kwa Mungu? Na kwa nini hawaoni? Ni kwa sababu hawana. Na kwa nini hawana? Ni kwa sababu shetani amezuia wasiwe nacho.
Unatakiwa kuelewa kwamba eneo la kiuchumi ndilo eneo ambalo shetani amehakikisha kwamba anawabana Wakristo ili wasiwe na nguvu za aina yoyote za kiroho, za kimwili na za kimaamuzi. Ndio maana mwanaume yeyote ambaye hajasimama vizuri kiuchumi na wala uchumi wake hauko imara, huyo mwanaume maisha yake yote unakuta amenyong'onyea tu. Kwa nini amenyong'onyea? Kwa mwanaume uchumi una uhusiano wa moja kwa moja au una uhusiano wa karibu sana na mamlaka yake. Ndio maana mwanaume anapokuwa hana hela anaona amekosa mamlaka fulani, na akishakosa hayo mamlaka fulani atajikuta anakuwa mnyonge sana wa kufanya hata maamuzi. Kwa nini? Yeyote ambaye hana mamlaka yoyote ya kipesa, kama ni kichwa cha familia, hatakuwa na sauti kwa mke wake, hatakuwa na sauti kwa watu wanaomzunguka. Na ndicho ambacho shetani anataka, kwamba hawa ambao ni vichwa wasiwe na mamlaka ya aina yoyote ya kimaamuzi kwenye maisha ya kwao. Sasa angalia picha inavyokuja. Mwanaume yeyote ambaye hayuko sana kiuchumi, yani sio ambaye analisha familia yake wala anategemewa na familia yake, huyu dharau huwa zinaingia mpaka kwenye ndoa yake, mpaka kwa mke wake. Nilikutana na baba mmoja akaniambia, nilikuwa na biashara nyingi sana, nilikuwa na bar, nilikuwa na pharmacy kama tatu, lakini sijui kilitokea nini, nikajikuta zile biashara nilizokuwa nazo zote zinakufa. Nikapita kwenye wakati mgumu sana, na mpaka tunavyozungumza hivi napitia wakati mgumu sana wa kiuchumi. Nachomshukuru Mungu ni kwamba wakati huo nilikuwa nimejenga tayari nyumba ya kujistiri mimi na familia yangu na mke wangu. Biashara zangu zilipoporomoka zote, mke wangu yeye alipata ajira. Lakini alipopata ajira, nilianza kuona kila sura ya mke wangu. Kwa hiyo leo ataamka, atakulinganisha na wanaume wengine kwamba angalia fulani, angalia wanaume wenzako wanavyofanya maendeleo, wewe umekaa tu hapa nyumbani. Haujiulizi tu. Sasa wewe unataka nikupe heshima kama mwanaume, hiyo heshima inatoka wapi? Haulishi familia, mimi ndo nasomesha watoto, na kweli mke wake ndo analipa ada za watoto, kwa sababu huyu jamaa mambo yamegoma. Akaniambia ilifika mahala mke wake huyo akapata ujauzito, na wako kwenye ndoa, wana watoto watatu, mke wake akapata ujauzito ambao sio huyo mwanaume, kwa sababu ananiambia ilifika mahala hata hisia na mke wangu zikakosa. Kwa sababu kumbuka, ukishamwambia mwanaume wewe ni mwanaume gani na ni mume wako, sisi wanaume tunatumia sana akili. Kwa hiyo ile akili inakiliki kabisa kwamba aha, hapa sina lolote. Kwa hiyo huyu mwanaume ikafika mahala akawa hana hata hisia na mume wake na mke wake. Anajiuliza, nitoke niende wapi? Sijapata mahala pa kushika. Mke wake akapata ujauzito, akaona kabisa amepata ujauzito, lakini anaogopa kumuuliza kwamba umeipata aje hii mimba. Lakini haya yote ni nini? Huyu mwanaume amepata shambulizi la kiuchumi, na baada ya kupata shambulizi la kiuchumi, mamlaka yake yamepungua, na yamempelekea, hili shambulizi la kiuchumi limempelekea yeye mwenyewe hata kujikataa, kuona pengine hafiti kwenye ile nafasi kama baba. Na huo ugonjwa uliotengenezwa kiroho unakuja kushambulia uchumi kimwili. Tawapa mfano. Corona lilikuwa ni shambulio la kiuchumi la kiulimwengu.
Kuna taifa au mataifa fulani yalikuwa yamelengwa kwa ajili ya kurudisha au kuyarudisha nyuma kiuchumi. Hiyo sasa ni kisayansi. Lakini kiroho kuna ugonjwa unaweza ukatengenezwa kwenye ulimwengu wa giza. Na ule ugonjwa baada ya kutengenezwa kwenye ulimwengu wa giza ukaja ukatupwa kwenye familia au kwa mtu. Unaweza ukawa ni wewe au anaweza akawa ni mke wako, mtoto wako au ndugu yako. Ukajikuta sasa ule uchumi wako uliokuwa umesimama unashambuliwa kimwili kupitia huu ugonjwa ambao uko kwenye familia. Maana yake ni nini? Kama ulikuwa na lengo la kufungua duka lingine au kampuni nyingine au biashara nyingine, utajikuta unasimamisha hilo wazo kwa lengo la kuhakikisha kwamba ugonjwa wako au afya yako unayoipigania ipone kwanza. Alafu baada ya kupona ndo mambo mengine yaendelee. Au afya ya mtoto wako ipone kwanza, au afya ya mke wako au mume wako ipone kwanza. Baada ya hapo ndo uendelee. Lakini usigundue kwamba huo ugonjwa umekuja si tu kwa lengo la huyo mtu augue, kwa lengo la kuulenga uchumi wako usisogee, na ikiwezekana ufilisike kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Nikawapa ushuhuda jana kwamba nilikuwa na rafiki yangu, mpaka leo ni rafiki yangu, huyo injinia alikuwa amefanya kazi, amelipwa kama milioni 200. Kwa alipolipwa zile milioni 200, ghafla mtoto wake wa kiume aliyekuwa na umri wa miaka 7 akaugua. Hakuwa na hiyo historia na hakuwahi kuonesha hizo historia ya huyo mtoto wake kwamba ana huo ugonjwa. Lakini ghafla tu ile pesa ilipoingia kwenye hiyo familia, ugonjwa ukatokea. Na huyu asijue kwamba ule ugonjwa ulikuwa umekuja kuitafuna ile milioni 200 iliyokuwa imeingia kwenye ile familia. Kwa hiyo akajikuta mtoto wake amepata ule ugonjwa wa ghafla, akapelekwa hospitalini. Hospitali ya kwanza akamwambia huyu mtoto huu ugonjwa alionao hatuwezi kumtibu. Akapelekwa hospitali ya pili. Hospitali ya pili alipofika tu akaambiwa huu ugonjwa ili huyu mtoto apone, kwanza tumweke ICU. Akafikia ICU. ICU pale kitanda kilikuwa ni 500,000 kwa siku. Baada ya madaktari kufanya vipimo, ikagundulika yule mtoto ana shida kwenye mfumo wa damu, si wanaita wanasayansi wanaita hemoglobin, madaktari wanajua. Kwa hiyo ikagundulika kwamba dawa atakayokuwa anatumia ni aina ya sindano, au anachomwa sindano 2 kwa siku, na sindano moja ni 700,000. Kwa hiyo anachomwa moja asubuhi na nyingine jioni. Kwa hiyo huyu mtoto kwa siku alikuwa anatumia matibabu yenyewe, alikuwa anatumia 1,900,000. Haujaweka nauli au na chakula. Huyu mtoto ameendelea kupigania ile afya yake, ameendelea kupigania ile afya yake mpaka hizi pesa zilipopungua kutoka kwenye milioni 200 ikabaki 1,700,000, ndipo yule mtoto akapona. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hili lilikuwa ni shambulio la kiuchumi lililotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza likaja kwenye ulimwengu wa kimwili, na lengo litafute kile kipato, litafune kile kipato kilichokuwa kimeingia kwenye ile familia. Sasa angalia, hii milioni 200 haikufanya chochote. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu ambaye kuna watu siku hizi kushika pesa kwao sio tatizo, wanashika sana tu pesa, lakini hakuna matokeo ya aina yoyote wanayopata kutokana na zile pesa wanazoshika. Yaani kuna mwingine swala la kushika pesa ni swala la kawaida sana, lakini zile pesa anazoshika hazijawahi kuleta matokeo ya aina yoyote kwenye maisha ya kwake. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta mtu amepata hata milioni 20 akaishia kununua simu na zile hela zikaisha bila yeye kujua. Anajikuta tu amepewa wazo, hii fanye hivi, hii fanye hivi, hii fanye hivi, hii fanye hivi.
Lengo ni shambulio la kiuchumi kwa upande wa rohoni. Sasa unaweza ukajikuta sasa, kwa mfano umepata milioni 20 au amekupa mtaji wa milioni 10 ukawekeza. Kuna wengine anaweza akawekeza kabisa, akafungua na duka au mgahawa au kampuni. Baada ya muda unashangaa ile kampuni yake au ule mgahawa wake au ile biashara yake inakufa kifo cha kawaida kabisa. Katika mazingira ya mwili anaona nilikutana na hiki, nilikutana na hiki, nikakutana na hiki, kikapelekea mimi kufilisika. Na anakupa sababu kabisa ambazo unaona kweli kwa hichi ulichokipitia ni sahihi wewe kufilisika. Kumbe linakuwa limetengenezwa shambulio kwenye ulimwengu wa giza na limeagizwa lije lifanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili kwa upande wako bila wewe kujua. Na ndio maana siku hizi sasa watu hawajaelewa. Kuna mikopo mingi sana sasa hivi inatolewa, ingine inaitwa kausha damu, vikoba vingi sana. Angalia watu ambao wako kwenye hiyo mikopo hiyo, mwaka mzima anakopa na mwaka mzima anarejesha hela alizokopa. Anajikuta mwaka mzima ametafuta hela za kurejesha za watu wengine, lakini yeye maisha yake yamesimama vile vile, hakuna alichofanya. Siku hizi wanasema huyu akikubana unaenda unakopa sehemu ya pili, wanaita kufaurisha. Kina mama mnaita kufaurisha. Bafaurisha, huyu amekupigia kelele sana, nenda ukope huku ili umtulize. Huyu na yeye akianza anaenda anakopa kule, anaenda anamtuliza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una watu 10 wanaokudai. Kwa hiyo kazi yako utakuwa mtumwa. Na kumbuka, umri wako haubaki vile vile. Tumsifu Yesu Kristo. Umri wako unaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo itafika mahala utakata tamaa, sema kwa umri huu niliofika siwezi tena kufanikiwa. Kwa hiyo unajiandaa tu kutoa usia. Nini ambacho kimekuzuia kwa umri wote uliokuwa na nguvu ukashindwa kutimiza malengo yako ya kumiliki uchumi, ya kutawala? Ni shambulio la kiroho. Na tunatoka kwenye familia ambazo kuna maneno ambayo yametamkwa kwenye upande wa rohoni, na hayo maneno yanafanya kazi, yameumbika, yamekuwa kama nguvu. Na sasa kila anayezaliwa kwenye hiyo familia anakutana na hayo maneno yaliyoumbika kwenye hiyo familia. Kwa hiyo kama yametamkwa kwamba hawa wenye hii familia wasiishi kwenye ndoa, ni shambulio ambalo limetamkwa. Kwa hiyo unashangaa kila mwanaume anayefika umri wa kuoa anaweza akaoa, baada ya hapo wakapata divorce na mke wake, au ikawa ni ndoa tu ya migogoro, Na ni mojawapo pia ya shambulio la kiuchumi upande wa rohoni. Kuna familia ambazo mke na mume ni migogoro kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa nini ni migogoro? Na wao hawajui, hakuna anayemsikiliza mwingine. Na kwa nini hii migogoro iwepo? Lengo ni moja, wasikae pamoja na kupanga mipango ya familia inayohusiana na uchumi na maendeleo yao. Kwa kila mmoja atakuwa anamlaumu mwenzake. Asingekuwa huyu, ningekuwa nimefika level fulani. Asingekuwa huyu, nina mwanaume asiyenisikiliza, nina mwanamke asiyenisupport. Kwa hiyo hizo lugha zinakuwepo nyingi sana, bila kujua kwamba hili ni shambulio la rohoni linalolenga uchumi wa familia usikue. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtajikuta tu mnagombana, lakini ni roho gani inayofanya kazi nyuma ya huo ugomvi wenu? Na hiyo roho inalinda nini au inawinda nini kwenye hiyo familia? Inawinda uchumi wa hiyo familia usikue. Sasa kila mmoja anapambana kufanya maendeleo yake kivyake.
Kila mmoja anapambana kuendeleza miradi yake kivyake. Ndio maana sasa unakuta mwanamke anajenga nyumba yake kimya kimya bila mwanaume kujua. Mwanaume naye anajenga nyumba yake kimya kimya bila mwanamke kujua. Lakini hawa watu wangeunganisha nguvu za pamoja, inawezekana kabisa huo uchumi wa hiyo familia ungekuwa mkubwa kuliko kila mmoja kwenda kivyake. Waswahili wanasema kidole kimoja kifanya nini? Hakivunji chao. Lakini tunakuwa hatuelewi, au pengine tunaelewa ila tunapuuzia. Mtume Paulo anasema kama ulimwengu wa mwili upo na ulimwengu wa roho upo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Angalia, moja ya Wakatoliki ni watu ambao pengine hata kwa mwaka kanisa la Tanzania tungekuwa tunasema labda tunatoa zaka. Kwa mfano hata jimbo la Shinyanga kama hivi, ukiangalia idadi ya Wakatoliki walioko jimbo la Shinyanga ni kubwa sana, lakini angalia zaka wanayopata kidogo sana. Na huwezi ukawalaumu kwa nini mnatoa sadaka kidogo, kwa sababu wengi wao wameshambuliwa kiuchumi. Na kama wameshambuliwa kiuchumi, watatoa wapi hicho cha unachotaka wakitoe? Hawana pa kutoa. Mtu anatamani atoe, lakini hana. Milango yake imebana, imefungwa, amefurukuta tu pale pale, anazunguka tu pale pale. Msichokifahamu ni kwamba unaweza ukakuta unafanya biashara kwenye soko kama hilo la hapo mjini. Kila mmoja anayefanya biashara kwenye hilo soko anakuja na manuizo yake, anakuja na matamko yake, anakuja na ibada zake. Kuna parokia moja tulikuwa tunafanya semina wakati wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Ile semina ilikuwa imehudhuriwa na wafanyabiashara wengi sana. Hasa wakati tunaabudu Yesu wa Ekaristi, kuna dada mmoja alipata changamoto, alikuwa ameketi huko nyuma, akaviringita kama nyoka mpaka huku mbele. Kwa akaja akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele. Sisi tukaabudu Ekaristi tukamaliza, watu wakaondoka, lakini yeye akawa yuko pale pale. Baadaye Father akaniambia, hebu tukamuone huyu mtu, mbona anapiga kelele sana? Padre akaja na maji ya baraka, akamnyunyuzia maji ya baraka. Nikamuuliza, umefuata nini? Akaanza kupiga kelele, msitue, msitue, ngoja tuambie. Sema, sema. Na yale akibananisho wewe anasema lengo ambalo tulikuwa nalo ni moja. Kwenye hii semina tunaona wafanyabiashara wengi wamekuja sana. Nasema hivyo kabisa. Na wengine kabisa nikaanza kuwataja kwa majina. Sema tumeona kabisa wakija biashara zao zitafunguka. Kwa nini? Kwenye maduka yao tumeweka giza, wateja wasione biashara zao. Sasa ndio maana unaweza ukaona hiki kwamba una biashara sehemu nzuri ambayo ina mzunguko wa watu, ambayo umeitengeneza vizuri, ina muonekano mzuri, lakini upate wateja. Kumbe linakuja linatengenezwa giza kwenye ulimwengu wa giza, linatengenezwa giza, linaweza linakuja linapachikwa pale kwenye duka lako pap. Kwa kila anayepita pale anaona pale kuna giza, hakuna biashara inayofanyika pale. Kwa nini? Ni shambulio la kiuchumi lililotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza, lakini matunda yake na matokeo yake yanaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo unapokuwa unapambana na swala la kiuchumi, lazima upambane na hili swala kiroho kwanza kabla hujapambana nalo kimwili. Na ndio maana viashiria vyovyote unavyoviona kwenye maisha ya kwako, usiamini kiashiria chochote. Usiamini tukio lolote unaloliona. Ingia kwenye sala, ingia kwenye maombi. Kwenye mabiashara huko tunakutana na watu ambao ni wafanyabiashara wenzetu. Wengine wana mapete kwenye vidole vyao. Wengine wana pete za bahati kwenye vidole vyao, pete za kufanya biashara, pete za kuaminika. Wengine wana mairizi. Na unakuta ile pete kazi yake inafanya kazi yake kiroho. Ile irizi kazi yake inafanya kiroho upande wa giza. Lakini wewe hujui. Unaenda tu kwa sababu umesoma, unaenda tu kwa sababu una uzoefu, unaenda tu kwa sababu una afya, lakini haujui vita yako inapiganwa kutokea eneo gani. Wewe ujiulize kwa nini biashara za Wakristo wengi zimedumaa sana, haziongezeki. Zaidi sana zinaendelea kuwa chini. Kama hili mnataka mlione, angalia ni watu gani wameshikilia uchumi wa nchi. Angalia tajiri wa kwanza wa nchi hii ni nani? Tajiri wa pili ni nani? Tajiri wa tatu ni nani? Njoo kwenye ngazi ya mkoa. Ni wa imani gani wako kwenye hizo nafasi? Kitaifa hata sio Mkristo, kuanzia wa kwanza sio mpaka wangapi huko. Njoo hata kiwilaya sasa. Njoo hata kimkoa sasa. Njoo kimaeneo. Ni nani ameshikilia uchumi kwenye eneo lako? Na unakuta biashara ile ile unayofanya ndio anayofanya. Lakini ana nguvu, mamlaka, utiisho kwenye eneo lako. Nenda hata huko makazini, kwenye maofisi yetu. Nenda ukaangalia. Nenda ukaangalia wakuu wa idara, wakuu wa mataasisi sasa hivi. Angalia hata uchumi wa kiulimwengu sasa hivi. Ni majitu gani ambayo ni magiant huko juu na yanaamini wapi? Na yanaamini wapi? Kwa hiyo hii vita ya kiuchumi ni vita ambayo ina sura nyingi sana. Usipokaa vizuri utajikuta unakuwa tu mpambe wa uchumi wa maisha ya watu wengine. Kanisa linahitaji kuomba sana. Wakristo wanahitaji kuomba sana. Mtu binafsi anahitaji kuomba sana kwenye hili eneo. Kwa sababu hata bila uchumi imara, jimbo kama hili la Shinyanga haliwezi kuendelea. Bila uchumi imara, parokia kama hii haiwezi kuendelea. Wakristo wake wasipokuwa na uchumi imara, hakuna kitakachozaliwa, hakuna kitakachoonekana. Hakuna anayesali kwa imani na furaha huko nyuma akiwa anadaiwa madeni. Hakuna mtu ambaye moyo wake atautoa wote hapa altareni akiwa anajua akitoka hapo nje itabidi tu ajifunike ili watu wasimtambue kwamba yule ni fulani. Kwa nini? Anaogopa madeni. Kwa nini? Uchumi amepigwa kwenye hili eneo. Na angalia sasa, ukipigwa kwenye eneo la kiuchumi, kuna kitu kinazaliwa, roho ya mauti. Kuna wengine wamedaiwa na wamejinyonga kwa sababu ya madeni. Wamejinyonga. Wengine wamekimbia familia.
Kwa sababu ya madeni. Nini? Wamepigwa kiuchumi. Na walikuwa na nia nzuri sana. Hakuna anayekopa kwa lengo la kwenda kutumia huo mkopo aliokopa kwenye anasa za kimaisha. Kila mtu anayekopa anakopa kwa lengo la kwenda kujiendeleza kimaisha na kiuchumi na kifamilia. Lakini angalia shetani namna ambavyo ametumia hiyo mikopo kuwachapa watu. Ametumia hiyo mikopo kutengeneza mauti kwenye baadhi ya familia. Ametumia hiyo mikopo kuua watu kwenye familia, kuleta utengano kati ya mke na mume, kuacha watoto wakiwa wanateseka. Kwa nini? Amepiga eneo la kiuchumi. Anajua kabisa kwamba nikimshambulia huyu mtu kiuchumi, nitakuwa nimeishambulia familia nzima, nitakuwa nimeshambulia watoto wake, na nitakuwa nimemtoa kabisa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hili swala la kiuchumi na kuliombea usiku na mchana, kwa sababu bila hivyo tutatengeneza kanisa la watu maskini, au tutatengeneza kanisa la watu ambao wanasali hapa kanisani lakini wanaamini kwingine. Wanatoa sadaka kidogo hapa kanisani lakini wanatoa sadaka nyingi sana mahali kwingine. Ni hivi, kama huyu Mungu wetu asipotoa majibu kwa Wakristo wake, kuna miungu itatoa majibu kwa hawa Wakristo. Na watu wanaenda huko kwenye hiyo miungu kwa sababu hiyo miungu imekuwa miepesi sana ya kutoa majibu kwa mahitaji ya hawa watu. Mtu anaona anasali hapa miaka 10 hajawahi kupata, anaamua jaribu kwingine, wiki moja tu amepata. Sema ha, kumbe nilichelewa sana kuamini kule kwingine. Huyo mtu hata kama ni Mkristo, hauwezi ukamshawishi huko alikoenda apaache. Kwa nini? Kwa sababu amesali hapa miaka 10 akiwa anaomba kile kile hakupata. Akatoka hapo akaenda kwenye miungu mingine, akaomba wiki moja tu akapata kile alichokiomba kwa miaka 10 hapa kanisani. Ndio maana tunatakiwa kuwafundisha Wakristo wetu wawe na imani thabiti kwa Mungu wao, na waamini kabisa kwa nguvu zao, kwa akili zao na kwa maarifa yao kwamba huyu Mungu ukimtumainia na ukamuomba huyu Mungu atakujibu. Lakini issue inakuja, unamuombaje huyu Mungu? Mungu ana majibu ya kila tunachohitaji, lakini njia za kuomba ili kupata hayo majibu, tunatumia njia gani kuomba? Kwa sababu tofauti unaweza ukawa uko hapo. Njia tunazotumia kumwomba huyu Mungu ni njia gani? Ni maombi ya aina gani? Ni tokeni gani tunaomba? Ni mahali gani tunakanyaga? Ndicho ambacho tunahitaji kuwafundisha waamini. Imefika mahala Mungu wa Wakristo ameonekana kama Mungu asiye na nguvu. Na kwa nini ameonekana kama Mungu asiye na nguvu? Kwa sababu Wakristo hao hao na viongozi wao wameshindwa kumuonesha huyu Mungu kwamba ana nguvu. Tumeshindwa kuzitambulisha nguvu za Mungu wetu kwa Wakristo wetu. Na hao wengine wanaoenda huko wana Mungu, wana miungu dhaifu, lakini hiyo miungu inawapa matokeo mapema sana kuliko huyu Mungu wetu mwenye nguvu, ambaye sisi sasa tulio na dhamana ya kuwaonesha hao Wakristo nguvu za huyu Mungu, pengine kwa kiasi kikubwa tumeshindwa kuwaonesha hawa waamini na kuwafundisha nguvu, uelekeo, mamlaka, ukuu wa Mungu wetu. Ndio sababu sasa utakuta Wakristo leo hata misa wanaisali kimazoea. Wanajua kabisa tutaanza misa, padre atasema tunamuungamia Mungu Mwenyezi na vitu gani. Anajua baada ya hapo utasoma masomo, baada ya hapo kuna mageuzo, baada ya hapo utatoa sadaka, baada ya hapo baraka. Yaani anajua tu Kwa hiyo anajua baada ya hapa kutatokea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Anasali kimwili, hasali kiroho. Anasali tu kuonekana kwamba yupo. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta watu wamezoea adhimisho la ibada ya misa takatifu kama walivyozoea kuvaa nguo zao. Kwa nini hawaoni ile ladha? Na kwa nini hawaoni ile ladha? Wanasali kimazoea. Wanajua misa ni ile ile, haijawahi kubadilika. Wanajua utaratibu ni ule ule, haujawahi kubadilika. Kwa hiyo hii imewafanya wengi waache Mungu mwenye nguvu, waende kutafuta miungu isiyo na nguvu. Na ni kwa nini? Inawezekana kabisa hatujafundisha vya kutosha nguvu za Mungu wetu. Leo kuna mtu utamwambia Mungu ana nguvu, atakwambia hizo stori za wana wa Israeli kupita bahari ya Shamu, Musa kupiga fimbo bahari kutawanyika, mbona leo hatuzioni? Kuna mwingine atakuchallenge, sema nenda pale ziwani sasa upige lile ziwa lipasuke mara mbili tuone kama huyo Mungu ana nini, ana nguvu. Na ndio maana ikiwa Mungu wako hana nguvu, hautakuwa na nguvu za kuwashawishi watoto wako kumwamini Mungu wako kwamba ana nguvu. Ikiwa watoto wako hawataona nguvu za Mungu wako, wakikua watatafuta Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yao. Lakini nikwambie, mtoto aliyeona nguvu za Mungu wako, huyo mtoto akikua hatamwacha huyo Mungu wako aliyemuona akiwa na nguvu, akiwa anakusaidia. Tatizo letu ni kwamba watoto wetu tunaowazaa hawajawahi kuona nguvu za Mungu wetu kwenye maisha yetu toka wanakuwa. Ndio maana wakikua wanaenda kutafuta Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yao. Na kwa nini wanaenda kutafuta Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yao? Ni kwa sababu hawakuwahi kuona Mungu huyo mwenye nguvu kwenye maisha ya kwako. Kwa sababu wamekuona ukiwa unalia na shida hizo hizo toka wakiwa wadogo mpaka wakiwa watu wazima. Sasa kichwani na moyoni wanajiuliza, ikiwa huyu Mungu wa huyu baba hana nguvu kiasi hiki, ikiwa hakumsaidia baba, je, atanisaidia mimi? Anaamua kutafuta Mungu atakayemsaidia kwenye maisha yake. Na hapo unakuwa umempoteza huyo mtoto. Lakini kama huyu mtoto angeona nguvu za Mungu wako kwenye maisha yako toka anakuwa unamlea na anakuwa anaona kabisa namna Mungu alivyokusaidia, ninakuhakikishia kwamba huyu Mungu ama huyo mtoto hatakuwa na nguvu au ushawishi wa aina yoyote kumwacha Mungu wa mzazi wake. Watoto wanaacha Mungu wa wazazi wao kwa sababu hawajawahi kuona nguvu za Mungu wa wazazi wao. Wanaamua kwenda kutafuta Mungu atakayekuwa na nguvu kwenye maisha ya kwao.